الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ البلاغ المبين وأدى رسالة رب العالمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. روى الإمام مسلم في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: حق المسلم على المسلم ست، إذا لقيته فسلم عليه، وإذا دعاك فأجبه، وإذا استنصحك فانصح له، وإذا عطس فحمد الله فشمته، وإذا مرض فعده، وإذا مات فاتبعه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أيها المسلمون عباد الله، nirudie tena kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia nanyi juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Hakika taqwa Allah ndiyo zadi bora kwa yule anayehitajia zad. Hakika taqwa Allah ndio njia pekee ya kufaulu kwa yule anayehitajia kufaulu. Hakika taqwa Allah ni sababu kubwa ya kuwa daraja za juu fil janna. Ja'alani Allahu wa iyyakum min ahli aljanna. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika Uislamu umewaelekeza Waislamu waishi kama ndugu moja, waishi wakiwa wanapendana, wanajaliana, wanahurumiana, kwani hakika Muislamu ndugu yake ni Muislamu mwenzake. Hakika Muislamu mwenzake ni Muislamu mwenzake, hata kama yuko tofauti naye katika kabila, katika rangi, katika lugha, katika taifa, lakini madamu ni Muislamu, Muislamu ambaye yuko Tanzania ni Muislamu au ni ndugu ya Muislamu mwenzake aliyopo India. Muislamu aliyopo China ni ndugu wa Muislamu mwenzake aliyopo Saudia. Ndio maana aliwahi kusema Salman al-Farisi radhiyallahu anhu, abi al-islamu la aba li siwaha idha iftakharu biqais au tamimin, mimi baba yangu ni Uislamu, sina baba mwingine. Lau watatokea watu wajifakhiri kwamba mimi ni katika kabila fulani, kabila la Aus, au mimi ni katika kabila la Tamim, basi mimi rejea yangu na kitu ambacho nitajifakhiri nacho ni Uislamu. Sasa ili Waislamu waendelee kuishi kitu kimoja, jamii inayopendana na kujaliana, tumefundishwa baadhi ya mambo muhimu ambayo Waislamu tunatakiwa tuyatekeleze ili iwe ni sehemu ya kutuweka pamoja, ndugu tupendanao.
Khutba yetu ya leo ikiwa inagusia upande huo, tutahitaji hadithi moja ambayo nimetangulia kuisoma ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyoelezea haki za Muislam juu ya Muislam mwenzake. Na hakika hizi haki zote zina tafsiri kuwa namna gani Muislam anatakiwa amjali Muislam mwenzake, namna gani Muislam anatakiwa awe karibu na Muislam mwenzake, namna gani pia Muislam anatakiwa amthamini Muislamu mwenzake. Kwani udugu wenye thamani kati ya aina zote za udugu ni udugu wa dini. Kuna udugu wa nasaba, huyu ni kaka wa fulani, huyu ni mtoto wa fulani. Lakini pia kuna udugu wa dini. Ukiangalia dalili za kisheria, udugu wa dini umepewa uzito zaidi kuliko udugu wa nasaba. Mtakumbuka kisa cha Nabiullah Nuh alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atammu taslim, wakati ameamrishwa na Allah azza wa jalla apande kwenye marekebu yake adhim. Mmoja katika wanawe alimuasi na hakumwamini, akamlilia Allah azza wa jalla, ya Allah, mwanangu amebaki nje ya safina, na hakika mwanangu ni katika watu wangu, na uliniahidi kuwa utaniokoa mimi na watu wangu. Qala ya Nuh innahu laysa min ahlik innahu amalun ghayru salih fala tasalni ma laysa laka bihi ilmun inni a'idhuka an takuna min aljahilin. Ewe Nuh, huyu mwanao unayemlilia kuwa ni mwanao si katika watu wako. Kwa nini? Matendo aliyotenda hayakuwa matendo mema. Kwa hiyo Allah azza wa jalla akaukana ukaribu baina ya Nuhu na mwanawe kwa sababu ya ikhtilafu ya imani zao, pamoja na kuwepo nasaba baina yao. Allah akamuokoa mtumewe Nuh pamoja na wale ambao walimuamini hata kama hawakuwa katika nasaba yake, lakini akawaangamiza wale waliomkataa hata kama walikuwa ni katika kizazi chake. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Sasa haya mambo sita aliyoyataja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni miongoni mwa yale ambayo Muislamu anatakiwa ayazingatie, ayafanyie kazi ili udugu baina yake na Muislamu mwenzake uendelee kuimarika. Amesema alayhi salatu wassalam, haqqul muslimi ala almuslimi sittun, haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni sita. Yani haya ni mambo ambayo Muislamu anatakiwa amtendee Muislamu mwenzake, ni mambo ambayo Muislamu anatakiwa ayajue kuwa ni wajibu juu yake kumfanyia Muislamu mwenzake. Qila wama hunna ya Rasul Allah, Mtume alayhi salatu wassalam akaulizwa ni yapi hayo mambo sita, ewe Mtume wa Allah? Akasema jambo la kwanza, idha laqitahu fasallim alayhi, unapokutana na Muislamu mwenzako, la kwanza anza kumsalimia. Hii ndiyo haki ya kwanza aliyoitangaza Mtume alayhi salatu wassalam fi hadha alhadith. Unapokutana na Muislamu mwenzako, basi una wajibu wa kumsalimia huyo Muislamu, na hakika athari ya salamu iko wazi katika kuleta ukaribu, mahaba, upendano, kujaliana baina ya Waislamu. Bali alayhi salatu wassalam, hii salamu aliyotuamrisha tusalimiane, ametaja faida zake nyingi kubwa, wachilia mbali kupendana, lakini pia ni sababu ya imani zetu kukamilika na kuingia katika pepo ya Allah azza wa jalla. Wallahi la tadkhulu aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum, hamtaingia peponi mpaka muamini, na imani zenu hazitakamilika mpaka mpendane. Je, nisiwafunze jambo ambalo mkilifanya mahaba yataenea baina yenu? Taban masahaba wakasema tufunze ewe mtume wa Allah. Faqala alayhi salatu wassalam, afshu salama bainakum, enezeni salamu baina yenu. Muislam anapokutana na Muislamu mwenzake, la kwanza wanaloanza nalo kabla alkalam fahuwa salam, kabla ya kuanza mazungumzo wanaanza kusalimiana. Zaidi ya kuwa salamu huleta mahaba na maelewano, lakini pia jaza yake ni adhim inda Allahi azza wa jalla. Ni maneno mepesi mafupi, yenye malipo na ujira mkubwa mbele ya Allah azza wa jalla, zaidi ya kumwombea amani Muislamu mwenzako. Lakini unapotoa salamu iliyokamilika kuna thawabu 30 zinakuhusu. Mtume alayhi salatu wassalam siku moja amekaa na masahaba zake, akaingia mtu wa kwanza akatoa salamu, assalamu alaikum. Bwana Mtume akasema 10, bimaana amepata thawabu 10. Akaingia wa pili, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mtume akasema huyu 20. Akaingia watatu akakamilisha salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akasema alayhi salatu wassalam, huyu amepata 30. Salamu hii tuliyofundishwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndio salamu ya pekee baina almuslimin alladhi la badila lahu, ni salamu ambayo haina mbadala. Tumeirithi kutoka kwa mitume na mitume tangu mtume wa kwanza baba yetu Adam alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa tammi taslim. Fa indama khalaqa Allahu Adam, kwani hakika baada ya Allah kumuumba Adam, qala lah idhhab fasallim ala ulaika an-nafari min almalaika tahiyatuka wa tahiyatu dhurriyyatika min ba'dik. Allah baada ya kumuumba Adam alimwambia nenda kalisalimie lile kundi la malaika, na hiyo salamu utakayoitumia ndiyo salamu yako na salamu ya vizazi vyako. Adam akaenda akawapa salamu hii tuliyofundishwa na Mtume alayhi salatu wassalam, assalamu alaykum wa rahmatullah. Lakini pia jambo adhim, salamu hii ndiyo salamu inayotumika na malaika walipokuja kumtembelea baba yetu Nabiullah Ibrahim. Walipoingia nyumbani kwake, cha kwanza walichoanza nacho ni salamu. Idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun. Kwa hiyo malaika wakatoa salam na Nabiullah Ibrahim akajibu salam. Bali salamu hii ndiyo salamu ambayo wanasalimiana ahlul janna wao kwa wao, na wanasalimiwa pale wanapokuja kutembelewa na malaika wa Allah azza wa jalla. Wal malaika yadkhuluna alayhim min kulli bab salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba ad-dar. Hakika kuhuisha wajibu huu juu ya Muislamu mwenzako ni fadhila kubwa zinapatikana, lakini pia upendo unaendelea kudumu. Idha laqitahu fasallim alayhi, unapokutana na Muislamu mwenzako msalimie. Hakika tumefundishwa adabu za kusalimiana, lakini kwa wale wanaopenda kheri daima dawama, wanakuwa na hirsi na pupa kuwa wao ndio wa kwanza kutoa salamu. Haijalishi hata kama amekutana na mdogo ambaye kiasili mdogo anatakiwa aanze kumsalimia mkubwa, lakini kwa wale wenye pupa katika kuendea mambo ya kheri, mara nyingi wao huwa ndio wa kwanza kutoa salamu. Isikupite fursa hii. Unapokutana na Muislamu mwenzako, basi anza kumsalimia, hakika utakuwa umeanzisha jambo la kheri. Idha laqitahu fasallim alayhi, unapokutana naye anza kumsalimia. Kabla ya kwenda kwenye haki ya pili katika yale ya kuzingatiwa kwenye salamu hii, salamu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, haitoi Muislam isipokuwa kumpa Muislamu mwenzake. Qala alayhi salatu wassalam, la tabda'u alyahuda wala an-nasara bisalami, msianze kuwasalimia si Mayahudi wala si Manasara. Salamu gani? Ni salamu hii yenye thamani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni salamu ambayo wanasalimiana Waislamu wao kwa wao. Alhaqu thani, haki ya pili katika zile tulizofunzwa na Mtume alayhi salatu wassalam, qala wa idha da'aka faajibhu, anapokuita muitike, anapokualika Muislamu mwenzako basi pokea mwaliko. Hii ni haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Muislamu hatakiwi kuangalia ukubwa walima au sherehe, bali anatakiwa aangalie thamani ya udugu, kwamba aliyenialika ni Muislamu mwenzangu na nina uwezo wa kuitikia mwaliko, basi itekeleze haki hii, Allahumma, isipokuwa pale ambapo utakuwa na udhur. Lakini kisiwe kipimo chako kwamba huu walima niliyoalikwa nitapata vyakula vya maana naenda, lakini huu wa leo nilioalikwa, aliyenialika ni mtu wa kawaida, hakuna cha maana tutakachokula, siendi. Hapana, hii si mizani sahihi tuliyopewa na Mtume alayhi salatu wassalam, bali yeye mwenyewe alayhi salatu wassalam Alikuwa katika tawadhu yake, unyenyekevu wake na upole wake, hakuwa na khitari aina ya walima, bali hata anapoalikwa sehemu ambayo pamepikwa chakula duni cha kawaida, fakana yujibu alayhi salatu wassalam, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anaitikia, anakwenda kule alikoalikwa, anasema walau du'itu ila dhira'in au kura'in la ajabtu, na lau nitaalikwa sehemu ambayo kilichoandaliwa ni supu ya makongoro tu, nyama ambayo ni mifupa mitupu, mimi nitakwenda na wala sitajali. Hakika katika yale yanayokusudiwa kwenye kuitika wito na mialiko ni pamoja na kumwonyesha yule aliyekualika kwamba wewe na yeye ni kitu kimoja, mnapendana, mnajaliana. Na hata anayealika atambue kwamba anaalika watu si kwa ubora wa chakula alichoandaa. Atambue kwamba anaalika watu si eti kwamba watu wana njaa, wana hamu mno na chakula chake, hapana. Bali na yeye anachotakiwa kuangalia ni thamani ya udugu kabla ya kile chakula alichoandaa. Wallahi, ukilitambua hili utafurahi pale ambapo umewalika watu na wamekuitikia. Kuna baadhi ya watu hupenda kuwakashifu ndugu zao wale wanaokwenda kwenye shughuli zao, mara nyingine wamewaalika na mara nyingine hawajawaalika, lakini kuna mtu mwepesi kumsimanga yule aliyemwalika kwa sababu ya tonge ya chakula, kwamba hawa wageni niliopata leo si mchezo, wanakula kweli kweli. Hawa wageni niliopata leo wanakula hawabakishi. Hawa si watu wa kualika. Mshukuru Allah, umewalika watu wamekuja, wamekula, wamemaliza. Leo umeandaa chakula cha watu 200, umewalika 200, hajaja hata mmoja. Hiki chakula unakipeleka wapi? Hakitakuwa na thamani, hakitakuwa na maana. Kwa hiyo vyakula isiwe ni sababu ya kuthaminiana. Sababu ya kuthaminiana ni ule udugu uliopo kati ya Muislam na Muislamu mwenzake. Na wewe unayealikwa usimdunishe mwenzako kwa sababu ameandaa chakula cha kawaida, huenda ukawa huo ndio uwezo wake. Muitikie, nenda kwa uso wa bashasha na furaha. Kuna mambo ya kuzingatia katika walima. Jambo la kwanza alisema alayhi salatu wassalam, sharru ta'am ta'amul walima, katika vyakula vibaya ni chakula cha walima. Na katika ubaya aliyokusudia alayhi salatu wassalam alisema huitwa wale wasiohitajia wakaachwa wale wenye uhitaji. Kwa hiyo ni tambihi kwa wale ambao wataandaa walima au sherehe. Unapoalika angalia ni nani hasa ana haki ya kula hiki chakula na ana uhitaji wa kula hiki chakula. Usijaze watu ambao tayari matumbo yao yamejaa, hawana maana wao kupokea hicho chakula au hawatakiona cha maana hicho chakula. Unaweza kualika, lakini angalia zaidi wale ambao wana uhitaji. Jambo jingine ambalo tunatakiwa tuzingatie katika walima, tunapoandaa sherehe zetu au walima zetu, tujitahidi kuepuka mambo ya munkar yaliyokatazwa na Allah Azza wa Jalla, yaliyokemewa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili walima zetu ziwe za kheri, ili walima zetu iwe ni sababu ya kujikurubisha na kupata thawabu kwa Allah Azza wa Jalla. Tuepuke yale ambayo yanamkasirisha Allah Azza wa Jalla fil walaim. Idha du'iya ahadukum falyujib, anasema alayhi salatu wassalam, mmoja wenu anapoalikwa, au idha du'iya ahadukum ila ta'amin falyujib, mmoja wenu anapoalikwa akaitwa kwenye chakula, basi ni wajibu juu yake kuitikia wito huo. Hii ni haki ya pili kati ya haki sita alizozitaja Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa idha da'aka faajibhu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Astaghfirullah. Alhamdulillah hamdal hamidin والشكر لله شكر الشاكرين، ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الهادي إلى صراط مستقيم، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، katika nasaha sita au katika haki sita alizozitaja Mtume alayhi salatu wassalam, kwa mujibu wa muda sisi tutaishia kwenye haki ya tatu, ndio tunayokwenda kuhitimisha nayo khutba yetu ya leo insha Allahu taala. Hizi tatu zilizosalia huenda tukazimalizia katika khutab alqadima.
Haki ya tatu aliyoibainisha Mtume alayhi salatu wassalam alisema, wa idha stansahaka fansah lah, na ndugu yako Muislamu anapokutaka nasaha basi mpe nasaha kwa uadilifu na ikhlas. Miongoni mwa haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake an-nasiha, ni kumpa nasaha Muislamu mwenzake, ni kumpa nasaha za kumuhimiza kudumu katika kheri, au ni kumpa nasaha za kumtoa katika shari ili aingie katika kheri. Na dini sehemu kubwa imebebwa na huu mlango wa nasaha. Qala alayhi salatu wassalam, ad-dinu an-nasiha, hakika dini ni kupeana nasaha. Masahaba wakamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, liman ya Rasulullah? Qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa lia'immati almuslimin wa ammatihim. Katika wale ambao wanatakiwa wapewe nasaha ni pamoja na Waislamu. Umma huu wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni umma ambao umepata nafasi ya juu ukaitwa khairu umma, ni umma bora. Katika vile vilivyoupa ubora umma huu ni an-nasiha, kupeana nasaha. Al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, ndiyo maana ya an-nasiha. Kuntum khaira umma ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Na wallahi lau watu wataufunga mlango huu wa kuamrishana mema na kukatazana mabaya, inakaribia adhabu ya Allah kuwachukua. Khataba Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu yawman fi an-nasi qaila. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu siku moja aliwahutubia watu akawaambia, ayuha nnas innakum taqra'una hadhihi al-aya ya ayuha alladhina amanu alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum wa inni sami'tu rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul, anasema enyi watu, mimi nawasikia mnasoma aya hii, ya ayuha alladhina amanu alaykum anfusakum, enyi mlioamini jishughulisheni na nafsi zenu, pambaneni na nafsi zenu, la yadhurukum man dhalla idha ihtadaytum, hata kudhuruni yule aliyepotea kama nyinyi mtaongoka. Mnaweza mkaielewa aya hii kwamba kila mtu apambane na nafsi yake amwache mwenzake. Haijakusudiwa hivyo. Mimi nimemsikia Mtume alayhi salatu wassalam akisema, mtaamrishana mema na mtakatazana mabaya, na kama mtaliacha hili basi imekaribia adhabu ya Allah kuteremka na ikawachukua nyote. Wa idha stansahaka fansah lah. Kuna wakati Muislam anaweza kuomba umnasihi, mpe nasaha biqalbin khalis, lakini kuna wakati inawezekana anahitajia nasaha hata kama hajaomba kunasihiwa. Unaona hali yake ni hali ya kuelekezwa, ni hali ya kunasihiwa, fansah la, mpe nasaha. Walladhi nakhtimu bihi hadha al-amr, na lile ambalo tunahitimisha nalo kwenye haki hii ya tatu katika mlango wa nasaha, kuna mambo ya kuchunga ili tuutendee haki mlango huu. Kuna makosa kadhaa wameyataja wanachuoni kuwa watu wanayafanya makosa hayo pale wanapowapa nasaha wengine. Makosa kadhaa yameorodheshwa na wanazuoni, lakini mimi kwa haraka haraka nitataja makosa mawili matatu. Haya makosa tunayataja ili wewe unayetoa nasaha ukayaepuke haya makosa wakati unatoa nasaha. Alisema mmoja katika al-Khulafa ar-Rashidin, wala'allahu Umar ibn al-Khattab, rahima Allahu mra'an ahda ilayya uyubi, Allah mrahamu mtu ambaye atanizawadia aibu zangu. Allah mrahamu mtu ambaye ataona aibu kwangu, ataona makosa kwangu, anifuate, ananiambia bwana, una 1 2 3 4 5, hayafai, si sawa, acha. Allah mrahamu huyo mja. Kosa la kwanza ambalo watu wanalifanya katika kupeana nasaha, an-nasihatu ala al-mala, ni kumpa nasaha mtu aliyekosea mwenyewe katika faragha, ukarijua kosa lake, unampa nasaha mbele ya watu, na huenda mara nyingine kwa kulitaja jina lake na kubainisha kosa lake kwamba wewe fulani, nimekuona juzi unafanya 1 2 3 4 5. Inawezekana kweli amefanya, lakini amefanya kujificha. Mtu kama huyu unatakiwa umpe nasaha baina yako wewe na yeye. Lianna an-nasihati fi al-mala'i au ala al-mala'i fadhiha, kwa sababu nasaha mbele ya watu ni fedheha, sio nasaha. Kwa hiyo hili ni jambo la kuzingatia. Unapomuona mtu amekosea, unataka kumpa nasaha, mpe nasaha kwa faragha. Na kama utataka kumpa nasaha mbele ya watu ili wengine pia wazingatie, fuata utaratibu aliokuwa anaufuata Mtume alayhi salatu wassalam. Ma balu aqwamin yafaluna kadha wa kadha, watu wana nini, mbona wanafanya hivi na hivi? Mtume hakuwa anamtaja mtu kirahisi. Anapotaka kumpa nasaha mtu, mara nyingine anamjua, lakini hamtaji yule mtu, analitaja ile kosa kwamba jamani, msifanye hivi na hivi. Kwa hiyo yule aliyekosea anajua kwamba hapa kwenye hii nasaha na mimi naingia. Kuna wakati nasaha kweli zinahitajika mbele ya watu, ni kwa yule ambaye amefanya makosa na ameharibu mbele ya watu kwa maksudi. Amesimama mbele ya watu akafundisha bid'a, akatangaza bid'a, akafundisha batil. Huyu naye tutasimama mbele ya watu kwa ajili ya kubainisha kosa lake alilolifanya, kwa ajili ya kurekebisha lile jambo aliloliharibu. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza la kuzingatia katika nasaha. Al-amru thani, jambo la pili, al-ikhlas fi nasiha, ni kuwa na ikhlas katika kutoa nasaha. Ukiwa na ikhlas, lengo lako litakuwa ni nasaha, si fedheha. Kuna baadhi ya watu ma'al asafi shadid, Allah anazijua zaidi nia zao, lakini aina ya utoaji wao wa nasaha unatupa wasiwasi. Kuna baadhi ya watu hutoa nasaha kwa wale waliokosea, lakini wanatoa nasaha katika namna ya kumshusha yule aliyekosea, si katika namna ya kurekebisha kosa alilolikosea. Ni kama vile umefurahishwa na kosa lake unalitangaza mbele ya watu. Ni kama vile umefurahishwa na aibu zake, unataka usitangaze aibu zake mbele ya watu. Laisa al-amru kadhalik. Kama unamtakia khairi huyu aliyekosea, basi kuwa na ikhlas, mtakie khairi kweli kutoka moyoni, mpe nasaha kwa kadri ya kosa. Na nyingi katika nasaha za zama hizi zinaingia katika mlango wa fedheha kuliko kuingia katika mlango wa nasaha. Umekosea jambo moja, zitatajwa aibu zako 11. Na mara nyingine huenda umekosea kosa ambalo si la kutangazwa mbele ya watu. Leo hamuoni watu wanashughulishwa na makosa ya wengine katika maduat kwenye kutamka maneno, kwamba hapa palikuwa na fatha akaweka kasra, hapa ilitakiwa ingie wao ameweka fa, hapa alitakiwa avute akapunja. Yani ni makosa ambayo hata umma hawaelewi unarekebisha nini. Hapa kinahwi ilitakiwa iende hivi, hapa kibalagha ilitakiwa ikae hivi. Wa anta tukhatibu awam an-nas, unazungumza na watu wa kawaida. Ukimuuliza balagha nini baada al-khutba, anakwambia sijui hata ni mdudu gani. Qawaid lugha al-arabia ndio nini, anakwambia sijui chakula gani. Umempotezea muda wake kwa kile ambacho ulikiona kina maana, ile hali hakina maana. Inawezekana mtu akakosea katika moja la kielimu, lakini akatajiwa yake 10 yaliyofichika katika aibu zake binafsi. Tunamjua huyu alimaliza chuo akiwa anadaiwa ada. Tunamjua huyu alikuwa mvivu sana kwenye swala za jamaa. Tunamjua huyu muda wa ikama yeye yuko jikoni anakula. Tunamjua huyu alikuwa mdokozi. Na inawezekana wakati huo ni shekhe, na haya mambo tayari yamepita fi zamani talab. Kwa hiyo haya mambo ni kama vile viashiria kwamba huenda hizi nasaha zinazotolewa lengo ni kumfedhehesha na kumuumbua huyu mtu mbele ya watu, wala lengo si kumtakia kheri. Ni mengi ya kusema katika yale ya kurekebishwa kwenye mlango wa nasaha, lakini almaqama maqamu alkhutba, lakini makamu hii ni makamu ya khutba, si makamu ya kurefusha zaidi. Ni mambo matatu kati ya haki sita za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Leo tutoke na haya matatu tukayafanyie kazi. Idha laqitahu fasallim alayhi, unapokutana naye Muislamu mwenzako msalimie. Wa idha daaka fajibhu, na anapokualika muitikie mwaliko wake, madamu kule alikokualika hakuna munkar. Wa idha stansahaka fansah lahu, na anapokutaka nasaha basi mpe nasaha kwa moyo mkunjufu, kwa uadilifu. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ibadallah, Allahu 'azzama qadra jahi Muhammadin وناله فضلا لديه عظيما في محكم التنزيل قال لخلقه: صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا واهد بنا، وأصلحنا وأصلح بنا، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء والغلاء. اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء والغلاء. اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء والغلاء برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.